Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninayo furaha kubwa kualika tena katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo. Na leo ninataka kuzungumza juu ya jambo ambalo mara nyingi limeleta utata kwa baadhi ya watu. Nalo ni hili kwamba kwa nini Wakatoliki tuna sanamu kanisani? Kwa nini Wakatoliki tuna sanamu kanisani? Je, tunaziabudu? Na ningependa kuanza hivi. Ukisoma hati za Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, ile hati ya juu ya liturujia, Constitutio ya Liturujia Sacrosanctum Concilium, namba 122, mababa wa mtaguso wanasema kuwa Mama Kanisa Takatifu daima amependelea sanaa ili mambo yahusuyo ibada takatifu yapewe kweli heshima na uzuri, kwani hiyo ni alama na ishara za yale ya mbinguni. Sasa mababa hawa wanataka kusema nini hapa? Kwa kifupi, ndugu zangu, nukuu hii kutoka Mtaguso inamaanisha kwamba kwa ajili ya kupamba sehemu za ibada na kwa ajili ya kuamsha uchaji wa kweli, kanisa limekubali na kutumia sanaa takatifu. Sasa ndugu zangu, jambo hili limewafanya watu wengi sana kufikiri kwamba Wakatoliki wanaabudu sanamu. Jambo hili limewafanya watu wengi kufikiri kwamba kanisa Katoliki limerudi kwenye upagani wa kuabudu sanamu. Wapo baadhi ya watu baada tu ya kuingia kwenye makanisa ya Kikatoliki, labda kwenye harusi au kwa sababu nyingine ile, walipoziona zile sanamu kule kanisani, waliishia kufanya conclusion na hata kutoa hukumu kuwa Wakatoliki wanaabudu sanamu. Wapo hata baadhi ya Wakatoliki ambao wamehama kutoka kanisa Katoliki baada ya kuaminishwa kuwa Wakatoliki wanaabudu sanamu. Sasa ndugu zangu, ninachotamani ni kwamba tupate elimu ya kutosha na nzuri ambayo ina msingi katika neno la Mungu juu ya jambo hili. Na wale ambao wanafikiri bado kwamba uwepo wa sanamu kanisani ni kuziabudu, ninaomba nao tufuatane sawasawa ili tuweze kuelewa maana yake ni nini na umuhimu wake ni nini. Lakini nianze kwa kusema hivi kwanza mapema kabisa kwamba Wakatoliki kamwe hatuabudu sanamu na wala hatutakaa tuabudu sanamu. Wakatoliki tunamwabudu Mungu tu katika Utatu Mtakatifu, maana yake Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa katika mfululizo huu wa somo hili tutajifunza ukweli juu ya mafundisho ya kanisa kuhusu matumizi ya sanamu, na mimi ninapenda kuziita sanaa takatifu. Sasa pamoja na hilo, nitapenda kufafanua pia chanzo cha watu wengi kufikiri kwamba Wakatoliki wanaabudu sanamu ni nini. Sasa ndugu zangu, nianze na jambo hili kwamba changamoto kubwa sana ni katika lugha. Hilo ni jambo la kwanza. Changamoto kubwa ni katika lugha, kwamba moja ya matatizo ya msingi katika kuelewa vibaya mtazamo wa kanisa Katoliki kuhusu sanaa takatifu au kuhusu sanamu ni changamoto ya lugha au ni tatizo la lugha. Lugha zinatofautiana ndugu zangu. Kwa hiyo mara nyingi ni vigumu sana kufikisha kikamilifu ujumbe ulioandikwa kwa asili katika lugha moja kwenda kwenye lugha nyingine. Ninakumbuka kuna wakati nilikuwa nilialikwa kufanya kuwa mkalimani wa padre mmoja ambaye alikuwa ametoka Ghana kwenye chuo cha IFM, na alikuwa anatoa semina kwa wanafunzi. Alikuwa anatoa semina hiyo kwa Kiingereza na mimi nilikuwa nina tafsiri napeleka katika Kiswahili. Na kwa kweli niliona changamoto hiyo. Na kama kuna mtu yeyote ambaye ameshawahi kufanya tafsiri yoyote ile kutoka kwenye lugha moja kwenda kwenye lugha nyingine, kwa kweli atakuwa anaelewa ninachokisema. Kwa sababu wakati anahubiri na mimi nina kalimani, nina tafsiri, nilikuwa ninakutana na neno la Kiingereza, anatamka neno la Kiingereza ambalo maana yake ninaifahamu maana yake, lakini hakuna neno moja sahihi la Kiswahili ambalo linatosha kutafsiri neno hilo. Sasa tatizo la lugha, ndugu zangu, ni kati ya changamoto kubwa sana ambayo inasababisha kanisa Katoliki kuhukumiwa na baadhi ya watu kwamba tunaabudu sanamu. Sasa kwa ajili ya somo hili tutaangalia matatizo makubwa mawili. Matatizo makubwa mawili. Na leo nitaanza na tatizo moja, kwamba nalo ni tofauti iliyopo katika maneno haya, maneno kuabudu na kuheshimu. Kuabudu na kuheshimu. Katika lugha ya Kiswahili, neno kuabudu linatumia jina au nomino ibada, na neno kuheshimu linatumia jina au nomino heshima. Sasa kwa kawaida heshima inaelekezwa kwa viumbe vinavyostahili heshima. Kwa mfano, ukisoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, ile sura ya pili mstari wa 20 na wa 21. Paulo anamwandikia mtoto wake wa kiroho Timotheo, anamwambia kwamba katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu au vya fedha tu, bali vipo pia vya miti na vya udongo. Anasema vingine vina heshima, vingine havina heshima. Basi ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Sasa kutokana na nukuu hii, kutokana na ujumbe huu wa Paulo, si ajabu ndugu zangu mtu kuheshimu mtu au kuheshimu vitu. Kwa mfano, labda nikwambie hivi, si jambo la kushangaza kwa mfano mtu kumheshimu binadamu mwingine. Kwa mfano, tunawaheshimu wazazi wetu, tunawaheshimu ndugu zetu, tunawaheshimu viongozi wa nchi. Ndio maana rais anapoingia labda ni kwenye ukumbi wa mkutano au ukumbi wa bunge, watu wote wanasimama na hawakai mpaka yeye amekaa. Hapo kinachofanyika ni nini? Ni kuheshimu. Pili, si ajabu mtu kuheshimu viumbe kama vile wanyama. Wale ambao kwa mfano wanaotoka kwenye jamii za kifugaji wataelewa vizuri kwamba mfugaji kama vile ana ng'ombe au ana mbuzi, anamheshimu yule ng'ombe wake au yule mbuzi wake, atamjali, atahakikisha anapata chakula vizuri, atamtibu kwa sababu anampatia maziwa, anampatia mbolea, unajua, anampatia nyama, anampatia fedha kutokana na hao ng'ombe au kutokana na hao mifugo. Si jambo la ajabu kwa mfano mtu kuheshimu gari lake. Kwanza amelinunua kwa gharama, linamsaidia sana kwa usafiri, hata kwa kazi labda za kibiashara au kazi zake za kawaida. Kwa hiyo atalitunza, ataliendesha kwa uangalifu, atalipeleka service, okay? Atakuwa anavyoliendesha analisikiliza. Si jambo la ajabu pia mtu au wala si jambo la kushangaza mtu kuheshimu vyombo vya chakula kwa mfano. Jiulize, kwa nini vyombo tulivyonavyo nyumbani tunavitunza? Ni kwa sababu tunaviheshimu. Vinatusaidia kupika, vinatusaidia kuweka chakula, unajua vinatusaidia kuvitumia kula. Unaweza kukuta hata kuna bakuli ambayo ina miaka mingi kuliko mdogo wako wa mwisho au mtoto wako wa mwisho. Kwa nini umeitunza mpaka leo? Ni kwa sababu unaiheshimu. Nakumbuka zamani hata kuna vyombo nakumbuka nyumbani vilikuwa havitolewi, labda ni glass au ni sahani fulani fulani, ni kwa ajili ya wageni tu, utaziona siku hiyo kama mgeni amekuja. Tunazitunza, tunaziheshimu. Kwa hiyo si kosa kuheshimu mtu, si kosa kuheshimu vitu, au si kosa kuheshimu viumbe. Sasa neno ibada au kuabudu ni tofauti. Ibada au kuabudu ni tofauti, kwa sababu ibada inaelekezwa kwa yule anayestahili kuabudiwa tu, yaani Mungu peke yake. Sasa ndugu zangu, katika lugha ambazo zilizoendelea zinachambua zaidi, zina ufafanuzi zaidi. Kwa mfano, lugha ya Kiingereza ina maneno adoration, ina maneno worship ambayo maana yake ni ibada kwa Mungu tu. Lakini kwa mfano sisi neno moja heshima, kwa mfano wenzetu wanaozungumza lugha ya Kiingereza wao wana maneno kadhaa kama vile respect, ambayo ni heshima ya kawaida kabisa. Wana neno lingine veneration, ambayo ni heshima wanayopewa watakatifu na vitu vitakatifu, veneration. Sasa sisi mpaka sasa katika Kiswahili kwa kweli mimi nimetafuta nimekosa, lakini katika Kiswahili hatuna neno zuri la Kiswahili linalotafsiri veneration. Nimeangalia kamusi ya Tuki kwa mfano, inazungumza heshima au tukuza au kujali. Maana yake bado ule uzito wa veneration huupati. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaweza tukasema hivi, veneration ni heshima ya utakatifu wa viumbe au vitu vitakatifu, veneration. Lakini adoration au worship ni heshima ya utakatifu wa Mungu peke yake, Mungu muumbaji peke yake. Neno respect ni heshima ya kawaida ya viumbe hata kama havina utakatifu wowote. Kwa hiyo tunaviheshimu, vinavyoheshimiwa vinapewa respect. Katika lugha ya Kilatini inachambua zaidi kuliko lugha ya Kiswahili. Wao wenzetu wana maneno matatu ya kidini ambayo yanatofautisha ngazi mbalimbali za heshima za kidini. Kwa mfano, wana neno latria ambayo ni tafsiri kwenye Kiingereza tunapata neno adoration au worship. Hii ni heshima ambayo inaelekezwa kwa Mungu peke yake. Wenzetu wana neno lingine linaitwa dulia ambalo kwa Kiingereza ni veneration. Hii ni heshima ya utakatifu wa viumbe, watu watakatifu au vitu vitakatifu. Lakini pia wenzetu wana neno hyperdulia ambayo kwa Kiingereza kidogo ni changamoto kupata neno hili. Ningeweza kusema ni heshima kuu ya utakatifu wa kiumbe cha ngazi ya pekee sana, ambayo nilisema wakati fulani kwamba hyperdulia kwenye kanisa Katoliki, heshima hiyo anapewa Bikira Maria peke yake, kwa kuwa ni yeye peke yake ambaye Roho Mtakatifu alimuongoza kutabiri kwamba vizazi vyote watamuita mwenye heri, kutokana na Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 48. Sasa ndugu zangu, ninachotaka kusema nini? Cha kwanza ni changamoto ya lugha ni kubwa sana. Ninaomba ufuatane nami katika kipindi cha pili, katika video itakayofuata sehemu ya pili, ili tuweze kuendelea na hapa tulipoachia, ili tufike mpaka huko kote, tuangalie hizi sanamu zilizopo kwenye kanisa Katoliki ni nini. Kipindi kinachofuata au video itakayofuata nitazungumza tofauti ya sanamu na picha za kuchonga, ili kutoka hapo sasa tuweze kuendelea mpaka tuendelee kufika mbele zaidi. Kama hujasubscribe, ninaomba usubscribe ili ndugu zangu uweze kupata kila video na kila mafundisho tunayotuma, uweze kupata notification yake ili tuweze kufuatana kwa pamoja. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza. Tumsifu Yesu Kristo.